Polisi wa kupambana na ghasia mjini Nairobi walilazimika kutumia mabomu ya kutoa machozi na mabomba ya maji kutawanya takriban waandamanaji 200 siku ya Jumanne waliokuwa wanalalamika mbele ya bunge dhidi ya maombi ya wabunge wapya kutaka nyongeza za mishahara. Makundi ya kutetea haki za kiraia yalitayarisha maandamano hayo wakiwataka watu kujitokeza kwa wingi kwa kutumia mitandao ya kijamii katika lengo la kumulika hasira za Wakenya kwamba wanasiasa wanadai mishahara ya juu hata kabla ya kuanza kufanya kazi kufuatia uchaguzi wa kihistoria uliofanyika kwa amani hapo Machi 4. Watayarishaji wa maandamano yaliyopewa jina la Occupy Parliament au maandamano ya kukalia majengo ya bunge walitaka kuwatangaza wanasiasa kutoka taifa linaloongoza kiuchumi Afrika Mashariki kuwa ni watu wenye tamaa na walaji rushwa. Viongozi waandamanaji walileta nguruwe na kuweka mbele ya mlango mkuu wa kuingilia bunge kama ishara kwamba wabunge ni sawa na nguruwe wanaoweza kula kila kitu na kuwapachika jina la M-Pigs. Mmoja kati ya waandamanaji anasema.
Our objective is to send a strong message to the members of that they cannot.
Lengo letu ni kupeleka ujumbe mkali kwa wabunge kwamba hawawezi kuchukua hatua zao wenyewe na kuamua kile wanabidi kulipwa. Sisi ndio waajiri wao.
Rais mpya wa Kenya Uhuru Kenyatta, akifahamu hasira za wananchi dhidi ya wabunge kujiongezea marupurupu kwa fedha nyingi sana, alisema wiki iliyopita kwamba kutoongeza mishahara ni muhimu sana katika kuchukua fedha hizo za umma na kutumia kwa ajili ya maendeleo. Lakini inavyoonekana wabunge hawajajali kilio hicho na ushauri wa rais. Katika hoja bungeni, mbunge Mithika Linturi amesema lazima wajumbe wa kamati ya mishahara SRC waondolewe mara moja kwa kutoomba idhini ya wabunge walipopanga mishahara mipya. Kamati ya SRC iliamua kwamba wabunge walipe shilingi 532,000 sawa na dola 6,300 za Marekani kwa mwezi, lakini wabunge wanalalamika ati hiyo ni kidogo mno. Wabunge wanadai kulipwa kiasi cha shilingi 850,000 au sawa na dola 10,143, mbali na marupurupu yao ikiwa ni sawa na wabunge walioacha kazi kabla ya kuchaguliwa kwao. Wabunge wanasema wanataka mishahara mikubwa kumulika vyeo vyao, hasa kusaidia kulipa baadhi ya gharama za wilaya wanakotoka, ikiwa ni gharama za elimu au afya za wapigaji kura, kwani kimila wanaporudi katika wilaya waliochaguliwa daima wanalazimika kutoa kitu chochote kwa wapiga kura wanaowatembelea au kuwalilia shida zao. Wakiwa wamevaa t-shirt nyeupe, waandamanaji walibeba mabango yaliyoandika kauli za rais ikisema, "Rais ameshasema hakuna nyongeza za mishahara na bunge sio biashara bali huduma," na kuwahimiza wabunge kuacha kazi ikiwa wanaona mishahara ni midogo. Mwandamanaji mmoja anasema
It's symbolic. It's basically symbolic because what we call them is M-pigs. So what we did, we brought pigs here.
Ni kuonyesha kimsingi, ni kuonyesha hadharani, kwa sababu tunawaita nguruwe au M-pigs. Kwa hivyo tulichokifanya, tumechinja nguruwe ikiwa ni ishara tunawachinja. Tulichinja nguruwe na kumwaga damu mbele ya mlango wa bunge kuonyesha kwamba wao ni sawa na nguruwe.
polisi mwanzoni waliwacha watu kuandamana, lakini walipata shida kuwaondoa mbele ya mlango wa bunge ambao wabunge hutumia kuingia. Walilazimika kutumia mabomu ya kutoa machozi, lakini watu hawakuondoka kamwe, na hapo kulazimika kutumia mabomba ya maji. Baadhi ya waandamanaji walikamatwa baadaye na kufungwa katika kituo cha polisi hapo bungeni. Mwezi Januari mwaka huu, mamia ya waandamanaji walitia moto majeneza 221 nje ya bunge kulalamika dhidi ya wabunge wa bunge lililopita walipoidhinisha kujiongezea marupurupu mara tatu yaliyokuwa wanapata, lakini rais wa zamani Mwai Kibaki alikataa kuidhinisha mswada huo ili uwe sheria.